Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Watu zaidi ya 10,000, watu wote wanaokutana nao kila siku kwenye maisha wana uwezo wakawa na namna ambayo wanakuchukulia. Kila mtu ana uwezo wa na kutafutia namna ya kukupa jina, lakini kile ambacho umekibeba kwenye ufahamu wako kuhusu wewe ndio kitakachoamua wewe uwe nani. Nafikiri kuna makosa mengi huwa tunayafanya na hatujui kama ni makosa ambayo tunayafanya, kwa kuendelea kuwa tunakiri hali tunazoziona nje, sio zile ambazo tunaziona ndani. Unaweza kukaa chini ukaandika listi yako ya maombi ya? Ukaandika huu mwaka nataka niwe hivi, huu mwaka nataka nifanikiwe hiki, huu mwaka natakiwa nikamilishe hiki na hiki, vyote ukaviandika. Ina maana hivyo ndio vitu unavyoviona kwenye maisha yako, ndio namna unavyojiona ndani yako. Lakini kila unapokutana na watu, unachokikiri ni tofauti, unachokitamka ni tofauti, unachokizungumza ni tofauti. Unakutana na mtu anakwambia niambie tajiri. Ah, tajiri wapi? Tajiri niwe mimi. As simple as that. Na wakati kwenye moja kati ya mipango yako unaomba Mungu akufanikishe, akutajirishe, maisha yako yafanikiwe, uondoke kutoka kwenye hali uliyokuwa nayo. Lakini umekutana na mtu kwa bahati nzuri tu akaamua kusindikiza kile ambacho kila siku unamuomba Mungu. Niambie mzee wa mipango kazi. Ah, mipango yenyewe naitoa wapi? Nipo nipo tu. Hivyo tu. Kwa urahisi kabisa. Na unakuta kutokana na hicho kitu maisha yako yanaendelea kustuck hapo hapo ulipo, na unajiuliza shida inatoka wapi? Tatizo ni nini? Nini kimetokea mpaka wakati huu nashindwa kufanikiwa? Kwa sababu umejitengenezea mazingira ambayo hayasapoti maombi unayoyaomba. Yaani hata ukienda mbele za Mungu ukamlilia Mungu nisaidie, fungua milango ya uchumi, nisaidie Mungu nikapate kuwa na ufahamu, nisaidie. Lakini kila unapokutana na opportunity za kutengeneza hatua mpya kwenye maisha yako unazikataa wewe mwenyewe pasipo kujua, kwa sababu tu ya mazingira ambayo yamekuzunguka. Mara ngapi tunakutana na watu, unakutana na watu, mtu anakuambia aisee, mzee, naona siku hizi mambo yako sio mabaya. Sasa tunaona ni kama sifa ya kushindana kwenye umaskini. Mtu anakuambia mzee, naona siku hizi mambo yako sio mabaya, na kitu unachomwambia haraka haraka anamwambia sio mabaya wapi mzee? Yaani hapa nilipo mimi nina hali ngumu. Hapa nilipo mimi nina hali ngumu, mambo mabaya, mambo hayaeleweki. Sikukatalii kwamba hicho kitu ambacho watu wanakuita ni tofauti na kitu ambacho kimekuzunguka. Hapana, it is true. Ni kweli kwamba majina ambayo watu wanakuita na vile unavyorespond, unarespond kutokana na hali ulionayo. Lakini tunachokijua sisi, kama mtu katika kinywa chake amezungumza kitu fulani kukuhusu wewe, ina maana ndio kitu ambacho anakiona kwenye moyo wake. Sasa wewe unaona nini kwenye moyo wako? Hicho ndio kitakachoamua wewe uwe. Let me read something for you. Acha niwasomee kitu hapa. Methali 18 mstari wa 20, maandiko yanasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa ina maana kama maandiko yanasema tumbo la mtu litajazwa na matunda ya kinywa chake, ina maana kuishi kwako, si unahitaji chakula ili uishi. Ina maana kuishi kwako kunategemea sana unasema nini kuhusu wewe mwenyewe, kile ambacho unakitamka. Maandiko yanasema mtu yasema yale ambayo yameujaza moyo. Kile ambacho kimejaa sana kwenye moyo wako ndio kitu ambacho unakizungumza zaidi. Kwa kama ni hali ya kufeli, hali ya kushindwa, hali ya kukata tamaa, ina maana ndio kitu kilichojaa ndani yako kwa wingi, kiasi ambacho hata atokee mtu akwambie kitu gani, hicho ndio kilichoko ndani yako, na utakachokizungumza utazungumza kitu kile kile ambacho kimejaa ndani yako. Ndio sababu hahitaji shetani kutokea katikati ya picha, wewe mwenyewe unajitosheleza sana kuishi aina ya maisha uliyoichagua kutokana na kile unachokitamka kila siku. Ukienda kusoma Mithali hiyo hiyo 18 mstari wa 21, maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima. Imagine, yani kuishi kwako na kufa kwako kunategemea huwa unasema nini.
Kwa sababu tukirudi kwenye maandiko, maandiko yanatuambia mtu huwa anayanena yale yaliyoujaza moyo wake. Kwa hiyo ina maana calculation za haraka haraka ni kwamba kile ambacho unakizungumza mara zote ni kile ambacho kimejaa kwa wingi ndani yako. Kwa kilichojaa kwa wingi ambacho umekitunza na kukihifadhi ndani yako ndio kitu ambacho wewe siku zote unakiona kutokea ndani ya moyo wako. Sio kile ambacho huwa unaenda mbele za Mungu unaomba. Kile ambacho tayari umekwisha kukibeba ndio hicho kinachoamua watu wote wakutazamaje na kila mtu akuoneje, na mwisho wa siku wewe useme nini kutokana na kile ambacho tayari umekikusanya ndani ya moyo wako na kukipa nguvu. Maandiko yanasema kwenye Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ina maana tunarudi tena kwenye maneno. Yesu anasema haya maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima, kwa sababu roho ndio inayotia uzima ndani ya mtu. Ina maana unachokizungumza kinatoka ndani ya roho yako na ndio kitaamua either uendelee kuwa hai ama ufe. Katika aspect zote za maisha. Nini unasema kuhusu watoto wako? Nini unasema kuhusu biashara yako? Nini unasema kuhusu kazi unazozifanya? Nini unaachana na nini unaomba? Nini unasema? Kama maneno ya kinywa cha mtu, mtu huwa anazungumza kile ambacho kimeujaza moyo wake. Ina maana kile unachokisema kinatoka ndani ya moyo wako. Yesu akazungumza wakati fulani akasema, mmeambiwa ya kwamba mtu mpaka azini na mwanamke ndio ametenda dhambi, lakini mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kutamani tayari amekwisha kufanyaje? Kuzini naye. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufahamu wako, ndani ya akili, hauhitaji kutamka, ndani yako kile ulichokiona tayari kimeingia ndani yako na kimeleta transformation ya namna utakavyofikiri. Kwa hiyo vile unavyofikiri ndio itaamua utafanya kitendo gani baada ya hapo, kwa sababu unavyofikiri ndio inaamua nini kifanyike katika ulimwengu wa mwili, katika matendo unayoyafanya. I hope mnaelewa. Mtu akishakuona we ni mbaya, kila akikutazama haoni mema ndani yako, anaona ubaya tu, hakuna uzuri ana uwezo wa kuona. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna foundation ndani yake ambayo imejaza ubaya. Kwa kila akikutazama anachokiona ni ubaya, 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 ubaya. Hawezi akakuangalia akaona jema hata moja, kwa sababu ndani yake kumejaa ubaya juu yako. So vile unavyojitazama ndani yako ni zaidi ya maombi, ni zaidi ya kufunga, ni zaidi ya kumlilia Mungu, ni zaidi ya chochote kile cha kiroho unachokifanya, kwa sababu kuna namna ambayo Mungu anakutazama na kuna namna ambayo wewe pia unajitazama. Sasa haijalishi Mungu anakutazama vipi, vile ambavyo wewe unajitazama ndio itaamua uende kwa umbali gani, ufanikiwe kwa kiasi gani, uwe na mafanikio makubwa kiasi gani au madogo kwa kiasi gani. Ukiangalia Mathayo 14:28, maandiko yanasema Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. You see? Yesu akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Mstari wa 30 utaona kitu kilichotokea kutokana na kuona. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mtu yule yule ambaye alimuona Yesu akapata imani ndani yake, akawa tayari kufanya maamuzi magumu ambayo wengine wote hawakuwa wanaweza kuyafanya. Ndio mtu yule yule aliona upepo, ndani yake kukatokea hofu na ikapelekea hatua iliyofuata kwenye maisha yake ya kuzama, akaanza kupiga na kelele. Ina maana kilichotokea ni kile ambacho kilikuwa kimebebwa ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, kwamba ndani ya nafsi yake alikuwa haoni kama anaweza, ndani ya nafsi yake hakuwa anaona kama ana uwezo wa kufanikiwa kusogea kwenda hatua nyingine, hakuwa anaona kama anaweza. Kwa ni kitu ambacho alikifanya kutokana na kile ambacho Yesu alikuwa amekitamka na kukizungumza. Leo hii unapoenda kwenye maombi, ukaweka listi yako ya maombi, utaiombea, utaizunguka, utapita kwa ajili ya vile ambavyo umeiamlia, utaiombea, utaweka mikono, utafanya nini. A moment unapomaliza kuomba, utakapokaa pembeni, kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wako ndio hicho kitakachoamua uende umbali wa kiasi gani kutokana na kile ambacho ulikuwa unakiomba.
So maandiko yanatuambia Mungu anatuwazia mema na imeisha. Yesu akamwambia Petro njoo. Ina maana tungesema kwa Petro ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Akamwambia njoo. So Petro akanyanyuka akaanza kutembea. Ina maana katika ulimwengu wa kiroho Petro alishakuwa na ruhusa ya kutembea juu ya maji na tayari mwili wake ulishaanza kuexperience, lakini alipoanza kujitazama kama mwanadamu kwamba like kulingana na vile nilivyo siwezi kuhandle upepo unaokuja, lazima nitazama. Ndio kitu kilichotokea. Kuna wakati Mungu anaangalia sana foundation iliyoko ndani yako, msingi ulioko ndani yako, kile ambacho umekibeba kwa wingi ndani yako, ili kiamue utembee katika majaribu kwa kiasi gani, kwa umbali upi, na ushindi wako utoke kwenye eneo lipi. Maandiko yanasema Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Daudi hasemi kwamba hawezi kutenda dhambi, anajua ana uwezo wa kutenda dhambi. Daudi hasemi kwamba Mungu atamfunika ili asitende dhambi. Daudi hasemi kwamba kuna chochote kile ambacho kina uwezo wa kutokea kitakachosababisha yeye kama mtumishi wa Mungu awe na uwezo mkubwa kuliko wengine, ila alijua kwamba ndani yake neno la Mungu likijaa kwa wingi hawezi kumtenda dhambi, kwa sababu hilo ndio litakalokuwa linatoka kila wakati anapotaka kuwaza. Yesu anasema yeyote anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Nini huwa kinatokea? Huku ndani yako kuna kuwaga na support system ya kila kitu. Support system ya kila kitu, kuna misingi ya kila kitu. Kwa mfano, kama ndani yako kuna misingi ya tamaa, inspirational quotes, maneno mengi ambayo yamezunguka ya kijamii kwamba pigana unavyopigana kwenye maisha lazima utoboe. Oya, usiangalie watu wanasema nini kwenye maisha, kutoboa ni lazima. Kama ndio hivyo vitu vimetokea au vimejaa ndani yako, linapokuja wazo la wizi au kuiba linaenda kutua moja kwa moja kwenye msingi ambao umeshatengenezwa kwa namna hiyo. Kwa ule msingi uliotengenezwa ndani yako ndio msingi utakaokupa courage ya kuanza kutenda matendo yanayofuata. Utaenda kuiba sio kwa sababu wewe ni mwizi tu, ila ni kwa sababu ndani yako tayari umeshatengeneza mazingira ya wizi. Wewe ni mwizi siku zote. Hiyo ni siku tu ambayo umepata opportunity, umepata nafasi ya kuiba. Lakini ndani yako panapojaa neno la Mungu, kila wazo baya linapokuja, kila wazo ovu linapoinuka, linakutana na neno la Mungu kwa kiasi kikubwa ambacho huwezi tena kuendelea kufanya mchakato wowote ule unaofuata, kwa sababu neno lililoko ndani yako linatosha sana kuzuia mawazo yote. Maandiko yanasema kuziangusha fikira mbaya, fikira zote ambazo zinakwenda kinyume na Kristo, elimu ya Kristo. Kwa hiyo ina maana kama inatokea ndani yako kumejaa aina fulani ya maneno ambayo sio ya Mungu, uwe na uhakika ya kwamba chochote kile kitakachokuja ndani yako utakipokea na kukifanyia kazi na hakitakuwa na upinzani wa namna yoyote. Wanaoweza kuishinda dunia, wanaoweza kuushinda ulimwengu ni wale tu ambao walikaa wakajisemea kama Daudi, moyoni mwetu tumeliweka neno lako ili tusikutende dhambi, kwa sababu kinyume na hapo hakuna namna una uwezo wa kuishinda dhambi. Dunia imejaa support system nyingi zinazoweza kukusaidia wewe kuanguka. Wakati fulani shetani akamchukua Yesu, maandiko yanasema akampandisha juu ya mlima mrefu, Mathayo 4:8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Nafikiri mtaona kilichotokea. Shetani alichokifanya, alienda kumuonesha. Tunachokiona nje ni reflection ya vitu ambavyo katika ulimwengu wa kiroho vilisha kuwako. Havijatokea tu katika ulimwengu wa kimwili, lakini katika ulimwengu wa kiroho vilisha kuwako. Wacha nikusomee kitu hapa. Maandiko yanasema kwenye ile Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Ina maana vitu vinavyoonekana vyote havikuumbwa kwa vitu vinavyoonekana, viliumbwa kwa neno ambalo neno lisiloonekana vile vile. Kwa wakati tunaona vitu hivi, vitu tunapoviona, solution yake inapatikana kwenye visivyoonekana ambavyo vinakuwa ndani yetu sasa. So wakati shetani anaenda kumchukua Yesu, anampandisha katika mlima mrefu, anaanza kumuonesha response ya Yesu baada ya kuwa ameona, alirespond kwa kile ambacho tayari kilikuwa ndani yake. Maandiko yanasema Yesu akamwambia imeandikwa. Kwa ina maana ndani ya Yesu kulikuwa kumejaa neno katika kiwango na kiasi ambacho wakati shetani ana present au anamuonesha vitu, ndani yake kulikuwa na restrictions, ama naweza nikasema mipaka ambayo inasababisha kile kilicholetwa kipanguliwe kwa wepesi. Ukiona mtu anamtazama mwanamke alafu ndani yake anaanza kumtamani, ni kwa sababu ndani yake tayari kuna msingi wa tamaa ambao unasaidia kile alichokiona kipate eneo la kumea au kipate eneo la kukua. Amen. Kile ambacho unakiona kinapopita kwenye macho yako, kwa sababu macho hayana pazia, lazima utaona tu. Hakuna namna una uwezo wa kujizuia wewe mwenyewe kuona. Utaviona tu, na utaviona kila wakati, utaviona kila siku, utaviona kila mahali. Kwenye ile Marko 4:24 maandiko yanasema akawaambia, angalieni msikialo. Angalieni, Yesu anawaambia wanafunzi wake, angalieni msikialo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema okay, mimi ni kipofu, sina macho. I hope mnaelewa tunapoongelea vitu unavyoviona, kuna kuona kwanza kwa kadiri ya vile ambavyo nimekwambia, kuna kuona kwanza kwa ndani, alafu kuna kuona kwa nje. Kuona kwako kwa nje ni reflection ya kile ambacho tayari umekwisha kukiona ndani. Halo? Vitu vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa visivyoonekana. Kwa hiyo kama ndani yako yote yaliyofanyika yamekwisha kufanyika katika ulimwengu wa kiroho, ina maana huku nje hakuna kazi. Ni kama ni kitu ambacho hata ukiona ule msingi ulioko ndani yako ndio utakaoamua nini kifate. Waefeso 1:18 maandiko yanasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo. Kitu nilitaka kuongelea hapa ni macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ina maana haya macho tunayoyatumia kutazama vitu yanaweza kuwa ni sehemu ya, ni kama picha ya nje ya kile ambacho tayari tumekwisha kukiona ndani. Ndio maana maandiko yanasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani. Hebu niambie hiyo staili ya kuangalia mtu kwa kumtamani ikoje? Unawezaje kumwangalia mtu kwa kumtamani? Ina maana haukumwangalia kwa macho ya nje, ulimwangalia kwa macho ya ndani. Ulipomwangalia ulitumia macho ya nje, lakini macho yako ya ndani kuna namna yaliona, na macho ya ndani yanaona kutokana na kile ambacho kiko ndani yako. Kama ni giza, utakachokiona ni giza. Kama ni nuru, utakachokiona ni nuru. Wakati amepita binti amevaa hapa kawaida, wewe ndani yako, kwa sababu ndani yako kumetiwa nuru, hautaona giza. Mtu ambaye ndani yake kumejaa giza, hata akitazama kwa haya macho ya nje, kitakachokuja kureflect ndani yake ni giza kamili kwa 100%, kwa sababu ndani yake macho yake hayaoni nuru, yanaona giza peke yake. So wakati maandiko yanasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, jilindeni na yale ambayo mnayasikia, ni kwa sababu hatusikii kwa masikio tunayotumia kusikia, wala hatuoni kwa macho tunayoyaona. Isipokuwa haya macho tulionayo na masikio tulionayo yanapokea kutokana na kile ambacho kiko tayari ndani yetu. Ukikutana na mtu leo hii akakwambia tajiri, niambie, ukasikia unamkataa, ni kwa sababu ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, ulichokibeba sio utajiri, unachokiona sio utajiri. Ndani yako hapana utajiri wa namna yoyote. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kila anayemwendea Mungu inampasa kuamini ya kwamba Mungu yeye yuko na yeye ndio huwa anawapa thawabu wale wote wanaomtafuta. To tell you what, imani maana yake ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ina maana tunachokiona sicho tunachotakiwa kukiamini, bali kile ambacho tunakijua kutoka ndani ya mioyo yetu.
Kwa kama ndani yako umeshapokea kuwa tajiri kutokana na kile ambacho unakijua kutoka ndani, kwa maana ya kwamba umesoma maandiko yanasema wewe utakuwa kichwa siku zote na wala sio mkia. Ile nuru iliyoingia ndani yako, fahamu wa ndani, ukaleta hayo macho ya ndani, ukajua ya kwamba mimi ni tajiri. Ina maana unaanza kukiamini kile kitu katika ulimwengu wa kiroho. Ndani yako unaamini wewe tayari ni tajiri. Haya macho ya nje haijalishi yatapokea nini, yatakachokiona kitakuja kutua ndani ya kile ambacho kinaonekana kwa macho ya ndani, kwa sababu macho ya nje yanadanganya. Kwa ina maana chochote kile ambacho tunataka kukipokea kwenye maisha lazima tukipokee kwanza ndani kabla ya kukipokea nje. So utatembea, utabishana na watu, utakutana na watu, utaenda maeneo mengi, kushoto kulia, hakuna kitu utakachokipokea kama ndani yako haujakipokea katika namna ya kukipokea ili kianze kuwa kitu ambacho ulikiona kabla ya kuonekana. Restriction ya maisha yetu, mipaka ya maisha yetu, aina ya maisha tunayotaka kuishi, chochote kile tunachokiona hakipatikani kwenye macho tulionayo ya damu na nyama. Like leo hii ukienda shule unalipia ada, ya? Unapolipa ada mnaanza kusoma. Nini kinakupa uhakika kwamba wewe utakuja kuwa pilot, daktari, mwanasheria? Nini kinakupa uhakika? Yaani wakati mzazi wako anaenda kukulipia kwamba namlipia huyu mtoto wangu, nataka awe daktari, unahisi alitumia macho haya kuona dokta? Ndio huyu mtoto anayelala darasani wakati wenzake wanasoma. Hakuona kwa kutumia macho ya kawaida, aliona kwa macho ya ndani ambayo yanaitwa imani, kwamba huu ni mchakato, hii ni process. Tunaenda darasani, tutasoma, tutajifunza, tutamaliza. Baada ya hiki ambacho tunakisoma sasa hivi, tutakachokuja kukipokea baadaye, maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika na tunayoyatarajia. Kwa tutakachokuja kukipokea baadaye ndio hicho ambacho tunakiona sasa hivi kilichotufanya tukalipe school fees. Kwa kama watu wengi wanaoanzisha biashara wangekuwa wanaanzisha biashara kwa kutegemea macho ya damu na nyama, hakuna mtu hata mmoja ambaye angeanzisha biashara. Sasa tofauti ya imani ya mtoto wa Mungu na wasio watoto wa Mungu ni kwamba mtoto wa Mungu anaibeba katika uhakika zaidi, kwa sababu anajua nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Mungu anayemwabudu. Kwa unaanza kuviona vitu katika namna ambayo ni ya ndani kabla ya kuvipokea. Maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. That is to tell you, kama ndani yako bado hujatengeneza foundation ya kutosha, msingi wa kutosha kuhusu yale unayotaka kuyaomba, una haja ya kuomba kwanza. Kaa, tulia. Ukiona ndani yako hujatengeneza msingi wa kutosha kupokea chochote kile ambacho umekiandika kwenye daftari lako, una haja ya kuanza kubeba aina yoyote ile ya maombi kuyapeleka mbele za Mungu, kwa sababu hauko tayari kupokea. Tunapoenda kumwomba Mungu, tunapositasita, roho yake haina furaha na sisi. Yaani ukienda kumwomba Mungu alafu kaanza kusitasita kwamba sijui yatajibiwa, sijui haumfurahishi Mungu. Kwa kwenye amount zile ambazo Mungu ana uwezo wa kukupa katika 100% ya kile ambacho unakifanya, unapokea zero, kwa sababu ni sawa na hakuna ulichokifanya. Maandiko yanasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Sasa kama haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani, yeyote anayemuomba Mungu alafu akasita, haiwezekani kabisa kupokea chochote kutoka kwake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako you are not sure of what you want to do. Tunavyojiona leo, tunavyojitazama leo, tunayoyawaza leo kwenye ubongo wetu, kwenye ufahamu wetu, Yesu atusaidie sana. Kile tunachokiona, tunachokitazama, hatukitazami kwa macho haya, tunakitazama kwa macho ya ndani. Kwa hiyo kupiga magoti kuomba, kufanya chochote kile ambacho tunakifanya hakiwezi kuwa na matokeo chanya kama bado hatujakaa na tukatafakari. Daudi aliliweka Ndani ya moyo wake neno la Mungu. Maandiko yanasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Kustawi kwa mtu kuko kwenye kutafakari kile ambacho mtu amekiweka kwenye moyo wake, kile ambacho mtu amekibeba kwa 100% ndani yake. So maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, sheria za Mungu zisiondoke ndani ya kinywa chako. Alafu inasema hivi, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Sasa hebu tuulizane kitu kimoja hapa. Kama kitabu cha Torati hakitakiwi kuondoka kwenye kinywa chako, unatafakari kwa kutumia kinywa? Tafakari inafanyikia wapi? Moyoni. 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 Maandiko yanaposema juu ya habari ya moyo, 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 yanaongelea juu ya habari ya ufahamu. Maandiko yakizungumza, kuna wakati yanapoandika juu ya moyo, yanazungumza juu ya habari ya ufahamu, kwa maana ya kwamba ndani ya nafsi yako kuna eneo ambalo linaitwa moyo. Huo moyo ni ufahamu, yale ambayo una uwezo wa kuyatafakari kila muda, kila saa, kila wakati. Kumtazama tu kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye. Kwa nini? Kwa sababu unapoenda kumtazama, baada ya macho ya damu na nyama kuwa yameona, ina reflect kurudisha ndani yako. Kitakachokutwa ndani yako ndio kitakachoamua hatua nyingine inayotakiwa kufuata ni ipi. You see, umewahi kwenda sehemu ukakutana na hii ni kama homework nataka kila mtu afanye, alafu ujaribu kuona. Unaweza kupita sehemu ukaona kuna samaki watu wanauza, utaona maduka watu wanauza simu, utaona kuna watu wengine wanatembeza mayai, utaona watu wengine, kila mtu anafanya shughuli zake. Vyote havitakugusa hata kimoja, utavipita kama uvioni. Lakini linapokuja swala lako, yani ukiliona mara moja tu pap, linaenda kureflect kwenye kilichojaa moyo wako automatically. Ndugu yetu pale Ligo akipita kwenye duka akaona kuna kamera, shughuli yake imeisha. Inaingia huko ndani, inagusa kamera zilizojaa ndani ya moyo wako, sababu moyo wake umetafakari kamera mpaka za kila namna. Kwa akipita kwenye duka lolote akakutana na story ya kamera, moyo wake umeguswa. Mwizi akipita sehemu, anachokiona ndani yake kilichojaa ndio kinachoamua kesho aje afanye tukio gani, kwa sababu kila anachokiona kwake ni opportunity. Kwake ni opportunity. Akifika sehemu akaangalia, naona hapa mbona pamekaa ovyo ovyo, kuna hata ulinzi. Wewe mtu wa kawaida ukipita hauoni ni kama hilo eneo halina ulinzi wala nini, kwa sababu wewe sio mwizi. Ndani yako hakujajaa wizi. Mwizi akipita akikanyaga tu kwenye eneo la namna fulani, kwa sababu ndani yake kumejaa wizi, inaenda moja kwa ina click. Mimi nikipitaga kwenye maduka ya miziki nikiona kinanda, nikiona magitaa, ndani yangu kuna vinanda vya kutosha tayari. Kwa sihitaji kuona kinanda ili ndio nianze kufikiria kinanda. So ukiona mtu amelala na kahaba, ndani yake kuna makahaba wa kutosha, yani tayari ameisha watafakari wa kutosha, wako hapo wametulia. So anapokutana na mwingine sasa, inaenda kugusa moja kwa moja ndani yake, anasema ningempata huyu. Wakati wewe mwingine ukipita, ndani hata ya ufahamu wako unafikiria vitu vingine, hakiko ndani yako. Mwingine amemeditate, amekitunza kwa wingi ndani yake, kimekaa kiasi ambacho akikutana na sample ya namna hiyo, cha kwanza ndio kinachofuata, ana react. So Daudi wakati anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi, ni kwa sababu ndani yake alikuwa anatengeneza foundation ambayo itamsaidia wakati macho yake yanaona, yanaporudisha majibu ndani ya ufahamu wake, akutane na kitu kitakachopangua kile kilichoonekana kwa macho. Kwa sababu maandiko yanaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, ni kwa sababu macho yako kwa kawaida haya unayoyatumia hivi kawaida, nuru tayari yanayo, lakini macho ya ndani yasipoona, mtu wa nje hana la maana analolifanya, kwa sababu kuona kwa mtu hakuko kwenye macho ya nje, kuona kwa mtu kuko kwenye macho ya ndani. Ndio maana unaweza ukakutana na kipofu ukazungumza naye na akaanza kukupa mawazo. Unakutana na kipofu na unamuuliza, hapa we mtazamo wako ulikuwa ni upi? Mtazamo. Mnaelewa kwamba mtazamo unatokana na neno tazama. Sasa kipofu anatazama wapi?
Unamuuliza kipofu mtazamo wake na anakupa mtazamo wake, anautoa wapi? Kwa sababu ndani ya moyo wake anatazama, kuna namna anatazama vitu. So vile ambavyo wewe unajiona ndani yako, vile ambavyo wewe unajitazama, ndio itafanya uchague aina ya marafiki, aina ya biashara unayotaka kufanya, aina ya watu wanaoweza kukuzunguka kwenye maisha yako, aina ya nguo na mavazi unayotakiwa kuvaa, aina ya maeneo unayotakiwa kukaa, aina ya chakula unachotakiwa kula, aina ya hoteli na maeneo unayotakiwa kutembelea, kwa sababu ndani yako tayari umeona hivyo. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa na gari moja ndogo sana, nikampa rafiki yangu lift, alitoka ni nchi jirani, na so tulipofika tulienda tu hoteli, alinipitia akaniambia, bwana nataka unisindikize hoteli fulani hivi. Tulipofika kwenye ile eneo la hoteli, instantly akaniambia nenda kapaki pale. Eneo alilokuwa ananiambia mimi nikapaki, sikuwa na hiyo confidence ya kupaki kwa sababu aina ya gari nilionayo na gari zilizopaki pale najua kabisa ni tofauti. Ni tofauti. Pale zimepaki Range kwa wakati huo sasa. Zimepaki Range, zimepaki V8, zimepaki gari fulani kubwa kubwa ambazo gharama zake ni kuanzia milioni 100 na gari nilionayo mimi ni gari ya milioni 15 wakati huo. Sasa unaniambia nikapaki pale, naanzaje kupaki pale? Tofauti yangu mimi na yule mtu ilikuwa ni nini? Ndani yetu. Halo? Ndani yetu tulikuwa tunamiliki magari tofauti. Kwa kupaki sio swala la gari inayoendeshwa, ila aina ya mtu anayeendesha gari. I say, huyu jamaa aliniambia twende tukapaki pale kwa sababu yeye ndani yake anaendesha aina zile za gari ambazo zimepakiwa, na hata akirudi nyumbani kwao pengine ndio gari anayoitumia. Mimi ndani yangu sikuwa naendesha zile gari, kwa hata ukiniambia nenda kapaki pale sina confidence ya kwenda kupaki kwa sababu ndani ya moyo wangu hiyo gari siiendeshi. Na kila hivi, mmewahi kuona mtu anaweza kufika mahali akauliza VIP hapa wanakaa wapi? Kwa nini akai regular na nyie? Kwa nini akai kwenye siti za kawaida? Kwa sababu ndani yake anajijua anakostahili kukaa. So mwili ulionao sio tatizo. Halo, mwili ulionao sio tatizo. Tatizo ni ndani yako unajiona unastahili kuwa wapi? Kwa sababu mwili ulionao una uwezo wa kukukalisha popote. Mwili ulionao una uwezo wa kukupangisha kwenye chumba kimoja. It is okay. Lakini ndani yako unajiona unaishi wapi? Umejenga wapi? Wapi unapojiona? Kwa sababu unapojiona, sooner or later kile unachokiona ndicho kitakachokuja kutokea. Tulikuwa tunazungumza juzi hapa kwenye lile somo liko YouTube linaitwa Imekwisha, nikawaambia Mungu anaposema na wewe jambo fulani katika ulimwengu wa kiroho amekwisha kulikamilisha. Warumi 4:17 inasema hivi, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwauisha wafu. Fuatilia mstari unasema hivi, ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mungu ayatajae yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Kwa hiyo Mungu anapokutana na Gideoni anamuita shujaa. Ina maana anapomtazama Gideoni anamuona Gideoni ni shujaa. Anapowatoa Israeli anawaambia twendeni, na watoa hapa, kuna nchi nimewapa. Hata kama hawajarithi tayari ameshawapatia. Wao wanapofika wakaanza kujiona kama vipanzi kwenye hiyo nchi. Tatizo sio la Mungu, ni tatizo la wao wanavyojiona, lakini Mungu amekwisha kukamilisha. So mwili ulionao sio tatizo. Ndani yako unajionaje? Kwa sababu kile ulichokijaza ndani yako ndio kitadetermine, kitaamua uwe nani baada ya muda. Wote tunajua ya kwamba kuna mchakato, kuna process za kufikia kile ambacho Mungu anataka ukifikie, lakini hauwezi kukifikia kama hauna imani. Sasa imani ni nini? Kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Ina maana yale unayoyatarajia ndio mambo hayo hayo unatakiwa kuyaweka ndani yako kwa uhakika. Nini kinakupa hakika ya kwamba yale ninayoyatarajia lazima yawe? Lazima ndani yako kuwe na foundation ya neno la Mungu mwenyewe linalo support kile utakachokiona kwa macho ya damu na nyama, kinapoingia kikutane na hiki kingine ambacho kitasema hii hapana, hii sawa. Mfumo wako mzima wa ufahamu, kutafakari, kupokea, Kuona, kusikia, unategemeana sana na kile ambacho tayari umeamua kukiingiza na kukiruhusu ndani yako. So leo hii ukifika sehemu ukaangalia majumba, ma estate, watu wamejenga majumba ya kifahari, na ukaanza kutamka kwamba hapa ndo nitakuja kukaa mimi na mke wangu na watoto wangu. Sio kitu ambacho unakizungumza kutoka katika macho yanayoona. Unazungumza kutoka kwenye macho ya ndani ambayo tayari yanatembea kutokana na imani uliokuwa nayo, yanatembea kutokana na ufahamu ulionao. Unapofika sehemu ukaona watu wamepaki gari zao walizozipaki na ukafika hilo eneo hivi nini huwa kinaleta tofauti kati ya matajiri na maskini? Tuulizane. Nakumbuka wakati fulani nilikuwaga naangalia movie za Wakorea, nikawa nashindwa kuelewa matajiri wakoje na maskini wakoje. Kwa sababu wale jamaa ukiwaangalia wote ni weupe, na sisi by nature tulikuwa tunajua watu weupe sio maskini, kwa maana ya kwamba si unajua hizi Afrika eh? Ukiangalia movie ya Kikorea ndio imeanza hivi. Wasipokuonesha mtu ananyanyasika na tajiri, huwezi kujua maskini ni nani, tajiri ni nani. Yaani movie inavyoanza tu ile, haujui tofauti ya huyu mtu na huyu ni ipi. Lakini ukiona kuna mwingine anatembea kwa miguu, mwingine ana gari, unasema aha, huyu ni tajiri, huyu hana. Kwa kumbe mwili wako sio tatizo. Aha, sasa kama mwili sio tatizo, ndani yako umebeba nini? Ulichokibeba ndio kitakacho attract, ndio kitu kitakachovutia vile ambavyo bado havijafika kwenye maisha yako vije. Kwa sababu unachokiona ndani yako, ulichokibeba ndani yako ndio kinachokutengenezea wewe ujasiri wa kusimama. Twende tukasome maandiko katika mahali ambako Daudi alikuwa ametoka nje, ametumwa na babake akamwambia wapelekee ndugu zako chakula. Alipofika pale wote walikuwa ni wanajeshi, wamevaa magwanda, wote wameenda vitani na kilichowapeleka pale ni vita. Walipofika lile eneo, alipokuwa anashuka Goliati kwenye eneo la vita, akizungumza tu wote wanaogopa, wanatetemeka. Amekuja mtu aliyeleta chakula, akamwangalia Goliati, kwa sababu ndani yake ni mtu ambaye tayari ana ujasiri wa kutosha, ndani yake ameshashinda kabla ya vita husika. Hakumwaza kabisa Goliati. Akaenda kuuliza, anasema hivi, mfalme amesema anayemuua huyu anapewa nini? Rudieni tena nisikie hiyo ofa iliyotolewa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake, ndani ya moyo wake ameshabeba ushindi. Ndani yake tayari ameshavaa nguo za vita, ameshashinda ndani yake. Sasa Mungu ndio alimpa ile vita apigane? Jamaa alifika tu akaiona, na kwa sababu anamjua Mungu wake hakuwa na wasiwasi na ushindi, kwa sababu ndani yake ameliweka neno, amelitafakari, ameshakuwa na uhakika, Mungu aliyenisaidia nikaua dubu, Mungu aliyenisaidia nikaua simba, ndio huyu atakayenipa ushindi juu. Ametafakari vya kutosha juu ya matendo makuu ya Mungu. Leo hii unapotoka unaenda mahali, kama ndani yako ni empty, patupu, ulichojaza ni yale maneno unakutanaga nayo mtandaoni, una screenshot, una save zile files na video. Trust me, uwe na uhakika wa kupigwa kwa 100% kwa sababu hatuendi kwa kutumia macho ya damu na nyama, tunakwenda kwa macho ya ndani, ambayo haya macho yanatengenezwa ama yanapewa nuru na imani tulionayo juu ya kile tunachokiamini. So ukifika mahali jamaa wakakwambia hapa milango imeshafungwa na hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kuajiriwa hapa, utarudi ndani kwa sababu ndani yako kumejaa, pakisha fungwa, pamefungwa. Lakini kama ndani yako kuna kitu kimeandikwa kinachosema kila abishaye hufunguliwa, you will keep knocking, na utaendelea kubisha hodi kana kwamba ni mwenda wazimu. Kumbe ndani yako kuna confidence ambayo inasababisha ufanye matukio na matendo ambayo niliwaambia hivi, mwizi hawezi kwenda mahali akaiba kama ndani yake sio mwizi. Hivyo hivyo tukamzungumzia ndugu yetu Ligo, nikamwambia Ligo kwa sababu ni mtu wa videos na nini, akipita mahali akiona kamera, hata kama alikuwa hana wazo hilo, ni vitu ambavyo ndani yake vimefanyiwa installation kwa kiasi kikubwa kiasi, yani akiona tu kamera hata kama hajawahi kuiona. Mnajua kwa nini wafanyabiashara wanafanya biashara wanazozifanya? Kwa sababu katika kila mtu ndani yake kuna vitu tayari vimeshawekezwa. Halo, ukiona mtu ametoa aina fulani ya jinsi, kuna aina fulani ya watu ambao aina hiyo ya jinsi, aina fulani ya mavazi Iko ndani yao kwa wingi. Kwa hiyo hata kama hamna promotion watafata. Ukiona mtu ameenda kununua saa, kuna watu ambao wanavaaga saa kwa sababu wanataka kusoma majira, si ndio? Lakini kuna watu watanunua saa kwa sababu mkono wake ukikaa bila saa anasikia kuchanganyikiwa. Mkono umeshazoea saa. Kwa huyu mtu ndani yake tayari ana saa. Nakumbuka kuna kipindi fulani ilikuwa sihitaji kukumbushwa kwamba mzee hujavaa saa. Yaani nitasikia ndani yangu kwamba yo haujavaa saa. Nitahisi tu kuna kitu kimepungua. Kwa mimi wa aina hiyo, mtu anayeuza saa hahitaji kuongea maneno mengi ili kuniconvince. Tunaelewana? Ikitoka saa mpya brand new nitainunua kama nina uwezo wa kununua. So ninachohitaji ni empowerment tu ya kiuchumi ili niweze kununua hicho kitu. Najaribu kusema nini? Kama ndani yako kumejaa uzinzi, kitu unahitaji ni eneo la kuufanyia na kapesa kidogo kana kuweza kukusupport, kwa sababu tayari ndani yako kuna msingi wa uzinzi. Vivyo hivyo kama ndani yako kumejaa utajiri, hauhitaji kuwa tajiri kwanza. Kitu unachohitaji ni opportunity peke yake ili uweze kuwa tajiri. Tuko pamoja? Ndani yako tayari kumejaa utajiri wa kutosha. Kwa hiyo utajiri sio tatizo. Tatizo liko nyie hamnielewi je? Ndani yako kumejaa utajiri mwingi kiasi kwamba unachokihitaji wewe ni nafasi tu ili utajirike. Ukimpa maskini opportunity ya kutajirika, hawezi kutajirika kwa sababu ndani yake ni maskini. Hata umfanye nini, utamwambia chochote unachomwambia, akikaa hawezi, vitu vitamshinda kwa sababu ndani yake utajiri haujajaa kwa wingi. Mtu anayetaka kufanikiwa huwa anafanikiwa kwanza ndani yake. Ndani yake. Akishafanikiwa ndani yake, ukimleta kwenye eneo la kufanikiwa, anapitiliza kwenye mafanikio kana kwamba ni kitu ambacho alizaliwa nacho. Kuna watu wengine mtawashangaa akipata kitu, akipata gap to opportunity, ameshoot vibaya sana. Ameshoot vibaya sana. Ukikutana na mtoto mmoja ambaye anacheza sana mpira, anacheza, anaweza soka, kitu ambacho hana ni opportunity, ndani yake mpira umejaa. Yaani ukiweka TV anakuambia namjua huyu, huyu ni fulani, huyu anachezea timu fulani. Mtu wa namna hii, jinsi ambavyo mpira umejaa ndani yake, ukimweka uwanjani anacheza, huyu hana tu opportunity, ana nafasi. Akipata nafasi ndani yake tayari kulisha jaa mafanikio ya kitu ambacho anakifanya. So maandiko yanaposema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, haiko katika kujitazama katika macho tunayaona, bali ufahamu wa mtu ndani yake. Unafahamu nini kuhusu wewe, nini umeamua kukipa nafasi ndani yako ili kiruhusu yale yote ambayo unayatarajia katika imani ulionayo. Mungu anaweza kufungua mlango hapa kwenye maisha yako mkubwa kabisa na kukuruhusu wewe kuwa chochote kile unachotaka kuwa kabisa, lakini kitakacho kulimit sio hata shetani, ni wewe mwenyewe. Taifa la Israeli wametolewa Misri, lakini kwa sababu hawajioni kuwa watu huru, wanaanza kulalamikia nyama. Umetutoa, umetuleta tuje tufe jangwani. Yaani wanamlalamikia Mungu, umetutoa tuje. Hawaoni ndani yao kuwa huru kujitegemea wao kama wao, ila wanachokiona ni kwamba umetuleta huku kuja kufa, na wakati kule kulikuwa kuna vyakula vya bure. Umetutoa katika eneo ambalo kitu ambacho tulikuwa tunakipata ni cha free. Mungu akajaribu kuwavumilia, akawapa nyama kwamba okay, kware hawa hapa. Mana zikaletwa, mikate ikaletwa, wakala. Lakini katika kula kwao kote, ndio maana hawa watu Musa hata alipochelewa akakawia kurudi, wakatengeneza ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hawakuwa wanajiona ni watu ambao wana uwezo wa kukaa wakamtumainia Mungu peke yake. Bado ni watumwa, fahamu zao zimefungwa. Leo hii Mungu anapokusemesha, Mungu anapotaka kukutoa mahali, anayeanza kutoka ni wewe. Nakumbuka kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema ukitaka kuruka agana na nyonga, si ndio? Nini maana yake?
Niliwahi kutafuta sana like, okay, ukitaka kuruka agana na nyonga. I hope mnaelewa, mtu ili aruke nyonga zinahusika, zina mchango mkubwa sana. Agana nazo ina maana fika hatua zipe uhakika nyonga zako ya kwamba kinachokwenda kutokea tayari kimekwisha kutokea. Usianze kukitafakari mara mbili mbili kwamba I say utaweza kweli kufanya hiki. Ondoka, mengine yatatokea mbele. So Mungu anaweza kufungua milango kwenye maisha yako. Mungu anaweza kufanya kila kitu, lakini vile unavyojiona ndani ya nafsi yako ndio kitakachoamua uende umbali gani, usogee kwa umbali gani. Maandiko yanasema Petro akaruhusiwa na Yesu, njoo. Petro akanyanyuka kuangalia, akaona upepo. Alipoona upepo, akili ikavurugika. Akili ilipovurugika akaanza kuzama. Yesu ametoa nafasi, Yesu ametoa nafasi. Petro amezama, Yesu amezama. Kwa nini amezama? Kwa sababu aliona upepo. Upepo aliouona aliuona kwa macho yapi? Aliuona kwa macho ya nje. Macho ya nje yaliyouona ule upepo yalienda moja kwa moja yakapeleka taarifa kwenye macho ya ndani, ambayo ndani yake yalikuwa hayana imani ya kwamba nina uwezo wa kutembea juu ya maji. Petro huyo huyo tunaona baada ya kuwa amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, amefika mahali amekutana na jamaa na hela. Alipokutana na jamaa na hela anaombaomba, akamwambia fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndio nitakachokupa. Kwa jina la Yesu simama na uende. Ina maana macho yake ya ndani yalikuwa tayari yana umiliki wa uhuru wa mtu aliyekuwa amekaa anaomba. Mtu aliyekuwa amekaa anaomba alikuwa amekaa anaomba, anaona pesa ndani yake, uponyaji wake haupo. Anachokiona yeye ni pesa, dhahabu. Maandiko yanasema yule mtu akawa anamwangalia Petro, anawaangalia jamaa ni kama kuna kitu anataka kupata kwao, kitu cha kupata kwao. Ina maana expectation zake ndani yake tayari kulisha jaa hizo manjuluku njuluku. Kama utanipa dhahabu utanipa fedha, kama utanipa hiki utanipa hiki. Sasa Petro alipomwangalia ndani yangu mimi nimejaza uponyaji, ninachokiona hapa kwako naona ugonjwa. Sasa nitakachokitoa ni kile nilicho nacho. Akaachilia uponyaji, na ule uponyaji moja kwa moja ukafind expression, ukafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ndicho alichokuwa nacho, na aliamini anacho, na alijua anacho, akakitoa, na huyu mtu akakipokea. Sasa kupokea kwa huyu mtu sio swala la huyu mtu, ni swala la anayetoa. Mara ngapi Mungu anatusemesha vitu? Mara ngapi Mungu tutahubiriwa sana, tutasemwa sana, tutaambiwa sana, lakini kufanikiwa kwetu, kumuona kwetu Mungu, tutamuona kutokana na kile ambacho tumekijaza ndani yetu, tulichokijaza ndani yetu. Kama huwezi kutenga muda wa kusoma neno la Mungu na unategemea kuna siku utakuja kumuona Mungu kwenye maisha yako, sahau, kwa sababu Mungu ni neno. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwake Mungu. Ukiendelea kusoma utagundua kwamba huyo neno ndo alikuwa Mungu na vyote havikufanyika isipokuwa kwa yeye. Sasa kama ni kwa neno, huyu Mungu natarajia utamuona wapi kwenye maisha yako ikiwa ndani yako hayupo? Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Ina maana ndani yako Yesu akijaa kwa wingi kama neno, inakupa confidence, inakupa imani ya 100% ya kuamini kile ambacho uko tayari kukiomba. Hauwezi kuomba vitu ambavyo hauamini kuvipokea. Huwezi. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. So usitegemee kupokea. Maandiko yanasema yote tunayoyaomba tuamini ya kwamba tumeyapokea nayo yamekuwa ya kwetu. Kwa imani inatoka wapi kama hatuna msingi wa kupokea vile? Masikio tulionayo, macho tulionayo ni vitu ambavyo viko katika kuonekana tu, lakini vyote maandiko yanatuambia viliumbwa kwa vile visivyoonekana. Kwa hiyo ina maana ndani yako kuna macho ya kiroho, ndani yako kuna masikio ya kiroho. Shetani anapotaka kufunga maisha yako, system yako, hahangaiki na macho yako ya nje, hahangaiki na masikio yako ya nje. Anashughulika na taarifa za ndani. Na hizi kuna vitu, kuna mchezo mmoja ni wa ajabu sana, kuna namna utaushangaa. Macho ya nje, macho ya nje macho ya nje Yana nguvu ya kupeleka taarifa kwa macho ya ndani. Masikio ya nje yana nguvu ya kupeleka taarifa kwa masikio ya ndani. Halo? Yana nguvu ya kupeleka taarifa kwa vilivyoko ndani. Ndio maana unakuta kile ambacho unakitazama kwa muda mrefu kinaama, kinapita, kinafika, kinajaa ndani yako, ndani ya macho yako ya ndani. Kwa hiyo inapofika hatua macho yako ya ndani umeyajaza kile ambacho umekiona sana nje, kuna wakati utafika tu kwenye maisha yako utakapoambiwa angalia, kila ukiangalia hauoni tena, ila unaona kile ambacho tayari ulishakijaza kwa wingi ndani yako. Kuna wakati masikio yako yatasikia sana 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 sana, yatapeleka taarifa kwa masikio ya ndani, masikio ya ndani yatapokea, yakipokea yanakamata hicho. Kwa kila utakachokuwa unakisikia ndani, utakachokuwa unakisikia nje kitakuwa kikipelekwa ndani, masikio ya ndani yanarudisha taarifa kwa masikio ya nje kwamba hiki ndicho tunachokijua ama hiki sicho tunachokijua, kwa hiyo kibaki huko huko. So kuna nguvu kubwa sana kati ya yale ambayo tunayasikia, na kuna somo moja YouTube linaitwa Nguvu ya Kusikia. Unaweza kupata nafasi ya kwenda ukalisikilize tena na tena. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haijalishi Mungu atakwambia nini leo. Mungu ana uwezo. Kuna vitu nafikiri watu huwa tunasemaga kwa kelele nyingi sana, kwa kujidai, kwa kujitapa, alafu hatuelewi kwa kiasi gani hivi vitu vina uwezo wa kufanyika. Watu wanasema alipangalo Mungu lazima litimie, si ndio? Yeah? Nataka nikuhakikishie kitu ambacho ukipata muda wa kupitia maandiko utaelewa kile ninachojaribu kukisema. Amen. Anachokipanga Mungu kwenye maisha ya mtu kina uwezo wa kutimia kama huyu mtu atakuwa tayari kutii kile ambacho Mungu amekitamka. Nitakupa tu mifano miwili. Sawa? Nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza nitautoa kwenye Agano la Kale, mfano wa pili nitautoa kwenye Agano Jipya. Amen. Kwenye Agano la Kale tunaona kuna mtu anaitwa Sauli. Maandiko yanamzungumzia Sauli kama moja kati ya watu ambao Mungu mwenyewe aliruhusu akatiwa mafuta na Samueli ili awe mfalme juu ya taifa la Israeli. Ikafika hatua Samueli kwa kutokumtii Mungu, Mungu akamtoa kwenye nafasi yake, akamkataa. Mpango wa Mungu ulikuwa ni upi kwa Sauli? Sauli atawale taifa la Israeli. Lakini ikafika hatua Sauli yule yule Mungu akamkataa. Halo? Tunakuja Agano Jipya. Yesu akachagua wanafunzi 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, mpaka 12. Akawapa mamlaka, nendeni mkatoe pepo. Akawafundisha, akakaa nao, kila kitu, wako hapo wanaona. Mpango na kusudi lake ni hilo, kwamba hao wanafunzi wote 12 waende wakafanye kusudi ambalo Mungu amelikusudia. At the same time tunaona kuna mmoja kati ya wale wanafunzi anaitwa Yuda, akaamua mwenyewe kumsaliti Yesu. Na alipomsaliti Yesu, kilichokuja kutokea kwenye maisha ya Yuda wote tunajua kwamba aliondolewa nafasi yake. Na ukitaka kujua ilikuwa ni mpango wa Mungu, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walichagua mtu mwingine wa kuja kureplace nafasi ya Yuda, kwa sababu ilikuwa ni lazima wawe 12. Kwa akaja mtu wa kuja kureplace nafasi ya Yuda. Tunamwongelea Yuda Iskarioti. Amen. So leo hii kila analolipanga Mungu haliwezi kushindikana kwa kuzuiwa na shetani. Tuelewane. Shetani hana nguvu ya kuzuia mpango wa Mungu, isipokuwa kwa kadiri na kwa mujibu wa maandiko, mwanadamu mwenyewe ana uwezo wa kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yake yeye mwenyewe.
Danieli akaanza kuomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Maandiko yanasema mtavuna kwa wakati msipozimia roho. Wakati Danieli anaendelea na maombi, ilipofika siku ya 21, malaika aliyekuja alikuja na taarifa ambayo inatuambia jinsi ambavyo shetani hana nguvu ya kuzuia kusudi la Mungu, isipokuwa mwanadamu mwenyewe ana uwezo wa kuamua kuliacha lisitokee. So Danieli ameomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alipokuja malaika anamwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoanza kuomba majibu yalishatokea, isipokuwa kuna mkuu wa Waajemi alinizuia. Aliponizuia akaja huyo mkuu mmoja wa wakuu wa malaika Mikaeli akanisaidia na nimemwacha huko. Kwa maana ya kwamba Mungu anapoachilia mlango, Mungu anapofungua mlango kwenye maisha yako, shetani atafanya mbinu za kila namna, sio kuzuia mpango wa Mungu, kukudistract wewe, kuvuruga ufahamu wako, kutoa kile ambacho wewe una uwezo wa kukipokea, ili inapofika wakati wa wewe kupokea ushindwe kupokea. Mwanzo 3 mstari wa 6, maandiko yanasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Alipofanya nini? Alipoona. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Sasa ukirudi nyuma kidogo, ni kwamba ule mti mwanamke alikuwa anauona kila siku. Halo? Alikuwa anauona kila siku. Ndio maana nikwambia hivi, kuona kuna kuona kwa macho haya ya damu na nyama, lakini kuna kuona kwa ndani kwa macho ya roho, ambayo haya macho ya roho namna ambavyo yanatazama ni tofauti na macho ya nje. So huyu mwanamke ule mti alikuwa anauona kila siku. It is not like ilikuwa ni mara yake ya kwanza, lakini kuna namna ambayo elimu iliyoletwa na nyoka ilisababisha pabadilike katika namna ya kuutazama ule mti. Amen. Ule mtazamo ulioletwa na nyoka ulibadilisha macho ya ndani ya huyu mwanamke, kwa akawa akiutazama ule mti anaona huu mti sasa unafaa kwa chakula. Same way, wakati tunazungumza hapa nikamwambia hivi, ukikutana na mtu mwizi, ukikutana na mtu sijui ni kahaba, ukakutana na mtu jambazi, ukakutana na mtu chochote kile alicho mnafiki, sijui na nini. Sio mnafiki wa nje, ni mnafiki wa ndani. Foundation aliyoitengeneza ndio inayoamua. Macho yake ya ndani kuna namna yanaona, na namna yanavyoona ndiyo itaamua awe mtu wa namna gani. Kama maandiko yanasema mtu yanena yaliyoujaza moyo, ina maana anachokizungumza mtu ni kile ambacho ndani yake kimejaa. Ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa nini? Kwa sababu kilichoujaza moyo ndicho kitakachokuja kutoka, na kitakavyotoka kitatoka kwa sababu ndivyo ulivyo meditate. Tulisoma nikawaambia vile ambavyo maandiko yamesema juu ya kitabu cha Yoshua 1:8. Yoshua 1:8, Yoshua 1:8. Naomba turudi tena pale. Yoshua 1:8 inasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Upate kuangalia. Hapa nafikiri vimeandikwa vitu vitatu vyote kwa wakati mmoja, na nitaanza kuvifafanua ili muelewe. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Weka point, kinywa. Sawa? Alafu inasema bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Ufahamu, moyo, kutafakari, tunatafakari kwa kutumia mioyo na fahamu. Alafu inasema hivi, upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Kutenda, matendo. So kuna ufahamu, kuna kinywa, kuna matendo. Haya yote ndio yanayopelekea mstari unaofuata umanifest. Unasema hivi, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo ina maana kinywa chako kitazungumza kutokana na yale unayoyatafakari, na yale unayoyatafakari ndio yatakayoamua utende nini. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haijalishi watu wanakuambia nini, uliowekeza ndani ya moyo wako ndio yatakayoamua utende nini.